Njia mojawapo ya kwenda kwenye mlima wa Bwana ni kwa njia ya maombi. Ili upande ufike huko ni kwa njia ya maombi. Ili upate mawazo ya Mungu ni kwa njia ya maombi. Nakumbuka wazo la Mungu lina vitu vitatu ndani yako: mafanikio yako, lina kesho yako na lina tumaini lako. Sababu mtu yeyote aliyekata tamaa maana hana tumaini. Na kama huna tumaini kwenye eneo fulani, hauwezi kupata kitu kwenye hilo eneo, haiwezekani. Ulishaona kuna wale watu waoga ni waoga mitihani shuleni, waoga. Kama hamna mitihani anaelewa vizuri, na ukiwa mna anakupa points mpaka unashangaa. Ile siku ya mtihani unashangaa tu ile kabla mjaingia mko kwenye foleni, mikono imeshaloa, anatetemeka, anafeli, ile pressure, ile hofu. Kwa kama hakuna tumaini hauwezi ukapata kitu kwenye hilo eneo. Maombi ndio yanakufikisha huko kwenye huo mlima ambako utapata kesho ya kwako, tumaini la kwako na mafanikio ya kwako. Baraka ya Mungu kutenda kazi kwenye maisha ya mtu inategemeana na kiwango cha kimahusiano kati ya mtu na Mungu wake, kiwango cha fellowship kati ya mtu na Mungu wake. Ule ukiroho wa kwako unakuwa shaped na kiwango cha kimahusiano kati yako na Mungu wako. Na kiwango cha mahusiano ndicho kinachoamua utendaji kazi wa baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Kama vile ambavyo hata kimahusiano ya kawaida mtu mnachumbiana, yakinoga, mtu yuko radhi kudraw mpaka akaunti yake yote ya benki akatoa, akishaona una shida tena hadi kukopa ili aje kusaidia, kwa sababu moyo wake hauwezi kukuzuilia chochote, kwa sababu ya kiwango cha kimahusiano. Hicho kiwango, hakuna mtu ambaye atakuwa na kiwango cha kimahusiano na Mungu bila maombi, haipo. Haipo. Shetani ana uwezo wa kuona baraka ya mtu, wa kuona mpenyo wa mtu, wa kuona mlango wa mtu uliofunguka. Ana huo uwezo. Anachofanya, anawahi kublock. Na njia mojawapo ya kubloko baraka ya mtu, ya kufunga mlango wa mtu, ya kuzuia package ambayo Mungu anamletea mtu, njia mojawapo ni kumhakikishia huyo mtu haombi. Ndio maana angalia, kuna vipindi usiku unasikia kuomba, unaomba, unaomba, kuna namna fulani, kuna majira yakifika, kuna nyakati zikifika, ukahisi sasa kwamba kama vile kuna mpenyo unakuja, kuna namna una sense kuna mpenyo unakuja, ghafla unasikia ndani yako ile hali ya kuomba inakata, hujisikii kuomba. Ghafla unaanza kujiona uko busy, unaanza kujiona una mambo mengi. Uwe na uhakika hiyo ni peak time, ni high season ya kuzalisha kitu kwenye maisha yako. Uwezo wa kuzaa kitu duniani umefichwa ndani ya maombi. Praise, kusifu na kuabudu hakutoshi peke yake. Kumbuka, kusifu na kuabudu hakutoi nguvu kwa ajili ya kuzalisha kitu kwenye maisha yako. Kusifu na kuabudu kuna kumfungulia Mungu mlango na uwepo wa Mungu kuwa pamoja na wewe. Sasa Mungu watafuta watu kama hao wapate kumwabudu, wanamwabudu Mungu katika roho.
Kweli.
Ila kwenye swala la kuzalisha kitu kwenye maisha yako, sio kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu kutakusaidia kwenda kwenye ulimwengu wa kimaombi ili uanze kuomba. Sababu Efeso 3:20 inasema atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo ya ajabu kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza. Sio tunayoyaimba, sio tunayoyaabudu, kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa nguvu ya kuzalisha mambo inatoka kwa mwanadamu kwa njia ya maombi. Yakobo anatuambia Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Akaomba pia kwa bidii mvua na ikanyesha. Alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Kwa kilichofunga mvua ilikuwa ni maombi, na kilichofungua mvua ilikuwa ni maombi. Haijalishi Mungu amekubariki kiasi gani, bila maombi baraka ya Mungu haifanyi kazi kwenye maisha yako. Ni sawa sana TANESCO watakuletea umeme mpaka nyumbani, ila kama haujafanya wiring hautapata mwanga, hautapata feni, hautawasha AC. Umesuka mfumo wa waya lakini haujalipia umeme, hizo nyaya zitakuwa kavu, hazitakuwa na umeme. Sikiliza, tunaanzisha biashara, tunaanzisha miradi, tunaenda kwenye maeneo mbalimbali, tuko makazini, kuna vitu tunafanya vitakuwa vikavu, havina nguvu ya Mungu ya kuvisaidia kutembea bila kwanza maombi kuwepo, sababu maombi ni gharama ambayo unalipa ili kuconnect nguvu za Mungu na kwenye maeneo mbalimbali ambayo unataka. Na ndio maana shetani akitaka kukumaliza ana disconnect eneo lako la maombi, sababu anajua akikata eneo la maombi ameondoa nguvu za Mungu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Na ndio maana kibiblia soma, kila mmoja alipofika kwenye peak time, kwenye high season ya kwake ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu, alikuwa disturbed kwenye maombi. Soma Daniel sura ya 6. Wakati ni kipindi ambacho Daniel anatakiwa apande ngazi nyingine, ndipo sheria ilipotungwa kwamba mtu yoyote asiombe kwa Mungu wake siku 30. Alijua ndani ya siku 30 zinatosha kuua ukiroho wa Danieli, zinatosha kuharibu nguvu ya Danieli. Shetani alijua kwamba hizi siku 30 zikipita, promotion ya Danieli imefichwa ndani ya hizi siku 30, zikipita anakuwa amepitwa na hizi siku 30. Na Danieli alijua nikipoteza eneo langu la maombi imekula kwangu, nisipoomba nimepoteza promotion ya kwangu. Ndio maana japokuwa sheria ilitungwa mtu asiombe kwa Mungu yoyote ndani ya siku 30, Danieli anasema no, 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 no. Sababu kuishi kwangu kumefichwa kwenye maombi, promotion yangu imefichwa kwenye maombi, mambo ya maisha yangu yanategemeana na maombi. Akaingia kuomba akakamatwa. Angalia alipokamatwa, Biblia inasemaje? Alipokuwa kwenye tundu la simba, Biblia inasemaje? Asubuhi mfalme alivyoenda alisema Mungu alituma malaika wake wakawafunga makano ya simba wasinidhuru. Kwa nini?
Nguvu ya maombi iliingia kazini, na pale ndio ilikuwa promotion ya kwake. Kipindi cha promotion kilipokaribia, kwenye Daniel sura ya 3, Shadrach, Meshach na Abednego walikutana na jambo lile lile, hakuna mtu kumwabudu Mungu isipokuwa hii ndama, wakakataa. Soma kitabu cha Esther. Wakati uharibifu wa Wayahudi unakaribia kuingia kwa Wayahudi, Wayahudi wote wauawe, ndipo kipindi ambacho shetani alidisconnect mahusiano ya Esther na mume wake. Biblia inasemaje? Siku 30 Esther anamwambia Mordekai, siku 30 sijaonana na mfalme, na mimi nimetungiwa sheria, aitungwa sheria kuja kwangu ni mpaka nikuite, sijakuita, sijakunyoshea fimbo, unauawa. Siku 30 sijaonana na mfalme, siku 30. Esther ametulia, Mordekai ndo anakuja kumshtua, sikiliza, hiki ni kipindi cha hatari, siku 30 hujaonana na mume wako, toka kwenye eneo hatari, rudisha mahusiano yako na mume wako, rudisha, kwa sababu haya mahusiano ukiyapoteza wewe na mlango wote wa baba yako mnauawa. Sikiliza, unapoona hamu ya kuomba inakata, ndio kipindi cha kujilazimisha kuomba mpaka shetani mwenyewe akimbie, sababu unapoacha kuomba unalala, unapoacha kuomba unajiona uko busy. Kuna mtu nyumbani mwenu anapigwa, kuna kitu kwenu, aidha kwenye ukoo wenu kinaondoka, au kwa watu wako wa karibu, au kwa mtu ambaye ni lango la kwako, au kwenye hatima ya kwako, au kwenye biashara ya kwako, au kazini kwako, au kwa watoto wako, au kwenye eneo mbalimbali ya maisha yako, kuna kitu kinapigwa. Maombi yanapoondolewa kwako, wewe unajua kuna kitu unanyimwa. Unapoona unanyimwa kuomba, wewe unahakika kuna wizi unaingia ndani. Biblia inasemaje? Shetani haji ila aibe, achinje na kuharibu. Biblia inasema mwivi haji ila achinje, aibe na kuharibu. Na Biblia inasemaje? Mtu hawezi kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu akatoa vitu vyake mpaka kwanza amemfunga yule mtu mwenye nguvu, ndipo anaweza akachukua vitu mateka. Kwa hiyo kabla shetani hajaingia kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, akakunyang'anya vitu, akakuibia vitu, akachukua na kesho ya kwako, akachukua na mafanikio ya kwako, akachukua na mipenyo ya kwako, cha kwanza anahakikisha amekufunga kwanza. Anafunga eneo lako la kimaombi. Akilipiga eneo lako la kimaombi, unapoteza nguvu, kwa sababu nguvu za Mungu, ulinzi wa vitu vya kwako unategemea na nguvu ya kwako, mipenyo ya kwako unategemea na maombi ya kwako, kwa sababu Mungu hafanyi vitu kutokea nguvu za mbinguni, anafanya vitu kutokea kwenye nguvu zilizoko ndani ya mwanadamu. Alipomuumba mtu, alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, maana ndani ya mtu alideposit nguvu za kwake ambazo anazitumia hapa duniani. Ndio maana mvua kunyesha na mvua kutokunyesha itegemea na maombi ya Elia. Elia anapomba anatoa nguvu. Ndio maana Efeso anatuambia kwamba anafanya mambo ya ajabu kuliko tunaomba au tunaweza, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Haitendi kazi ndani yake, ndani yetu. Haitendi kazi mbinguni, duniani, ndani yetu. Kwa unapoomba unatoa nguvu ili Mungu azitumie.
Amen.
Ukiona kuna anguko limetokea, kuna kitu kimetokea kimekuharibu, kuna uharibifu umetokea, kuna mabaya yametokea, uwe na uhakika kuna mtu wa kuomba, kuna mtu wa kuomba. Soma kitabu cha Kutoka sura 17. Wakati wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, wamefika njiani, Biblia inasemaje? Wakavamiwa na Waamaleki, wakawapiga wanawake, wakawapiga wazee, wakawapiga na watoto, ikawa vita. Musa akajua kitakachotusaidia ni maombi. Akamchukua Haruni na Huri wakapanda mlimani, akamwambia Joshua, chukua jeshi nenda vitani. Na akajua japokuwa Joshua ameenda vitani kupigana vita, lakini matokeo ya ushindi vitani mwao itategemea na sisi tunavyoomba. Ndio Biblia inasema kwamba Musa alikuwa akiinua mikono juu wanashinda, na kama akishusha mikono chini wanashindwa. Maana yake Musa alikuwa akiomba wanashinda, Musa akiacha kuomba wanapigwa. Biblia inasemaje? Mungu alikuwa pamoja nao wale watu, wingu lilikuwa pamoja nao mchana na usiku kama nguzo ya moto. Mungu alikuwa pamoja nao, walikuwa wanatembea. Biblia inasemaje? Wingu likisimama wanasimama, likiondoka naondoka. Kuchukua mwelekeo ilikuwa na wingu linaenda wapi? Kwa wakati wanaenda vitani wingu lilikuwepo, wakati wanapigwa wingu lilikuwepo. Wingu maana Roho Mtakatifu, maana uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika, lakini walipigwa wakafa, Mungu anaona. Kuna watu walibaki wajane, Mungu akiwa anawaona. Walibaki yatima, Mungu akiwa anawaona. Kwani Mungu alishindwa kuwasaidia? Sio alishindwa kuwasaidia, ila walikuwa hawajaomba. Na Musa alikuwa akiacha kuomba wanapigwa. Biblia inasemaje? Musa alipoomba, Yoshua akawapiga Waamaleki kwa makali ya upanga. Kwa makali ya upanga maana nini? Anakuonyesha kwamba ukali wa upanga wa silaha zao zilizokuwa vitani hazikuwa zinategemeana na ujuzi wa kwao, zilikuwa zinategemeana na kiwango cha maombi ambacho Musa anatoa. Kwa sababu upanga huo huo ulishindwa kuwapiga wakati Musa ameacha kuomba, lakini upanga huo huo alipoomba, Biblia inasemaje? Yoshua akawapiga Waamaleki kwa makali ya upanga. Kwa maombi ya kwao yalikuwa yanatoa nguvu fulani ambayo Mungu anaiingiza kwenye silaha za kwao na inaenda kuwasaidia kwenye mbinu namna ya kupigana nao. Kwa the moment unaona unapoteza fursa, sikiliza nikwambie, kama kuna kitu cha kupoteza sio maombi. Ukipoteza maombi, una uhakika hautapiga hatua. Hakuna mtu ambaye anaweza kupiga hatua bila Mungu kuhusika, hayupo. Ukipoteza maombi umepoteza parefu. Ndio maana jenga tabia ya kuwa na maombi binafsi. Hakuna mtu ambaye hajui kuomba, hayupo. Sababu kinachojibu maombi sio staili ya maombi, ni kuomba, sio staili ya maombi. Kwa hiyo unaomba unarukaruka ni staili yako. Unaomba umelala ni staili yako. Kinachojibu sio staili ya maombi, kinachojibiwa ni maombi, sio staili ya maombi. Wewe unaomba kwa sauti kubwa mpaka mwisho ni wewe. Wewe unaomba kwa sauti ya kujinongoneza ni wewe, ila kinachojibiwa ni maombi. Issue tu, kama unaomba kwa kujinongoneza, uwe na uhakika akili yako ina uwezo wa kwenda waza maombi, sababu ukiwa unaomba afu akili yako inawaza kingine, wewe una uhakika ni hauhitaji mchawi, jua tu kwamba maombi yako hayajajibiwa. Mungu alimleta Yakobo duniani na akamkusudia hatima kubwa sana. Ila hatima ya Yakobo ilikuwa inategemea na kiasi gani anakaa na Mungu kwenye maombi.
Ndio maana alipovutana, alipojua kwamba haya ni majira ya kwangu, akamkamata malaika. Biblia inasema akapigana naye mieleka. Ilikuwa ni kwenye maombi. Amake nini? Unakamata kwenye maombi mpaka tukizaliwe. Unaomba mpaka usikie kuna kitu kimezaliwa ndani yako. Biblia inasemaje? Malaika akakaa akamwangalia akasema huyu jamaa hawezi kuniacha. Akasema akampiga palipo na uvungu wa paja, akamtegua mguu. Yakobo anasema hata kama ukitegua mguu, liwe jua iwe mvua, sikuachi mpaka nimepata kitu. Kama ndani yako kuna kutokuridhika, hatakiwi uache kuomba mpaka umeona kitu. Kama ndani yako kuna kitu unataka kizaliwe kwenye maisha yako, unaomba asubuhi, unaomba mchana, unaomba jioni, unakuwa king'ang'anizi kama kupe mpaka upate unachotaka kupata. Mungu hashindi kumpa mtu kitu chochote. Mwanadamu alivyoumbiwa na Mungu hana uwezo wa kuwaza kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa Mungu, hana uwezo. Kama vile ambavyo mtoto hawezi kuomba kitu ambacho babake hana uwezo nacho. Mwanadamu huna uwezo wa kuomba kitu ambacho Mungu hawezi kukupa, hauna huo uwezo. Kwa chochote ambacho unakikusudia ndani ya moyo wako, unakitamani ndani ya moyo wako, kimo ndani ya uwezo wa Mungu kukupa. Shida ni kwamba haujaomba, haujasukuma maombi, haujapush kuomba. Lakini ukiomba kwa kukusudia, Mungu anaachia.